Mwana ukuu wa Mwafrika, bado tupo Burkina Faso kwa mtaalam Ibrahim Traore na mambo mengi anayoendelea kuyafanya, na mojawapo ya mambo aliyoyafanya basi ndio niko hapa ili niweze kukupa taarifa, kwa sababu hatuachi kuongea hizi habari za mtaalam Traore kwa sababu anarudisha heshima hii ya Afrika. Waafrika tulikuwa tunaonekana hatuna akili, Waafrika tulikuwa tunaonekana yani ni tumelaaniwa, mpaka watu wengine wanasema kwenda mwana kulaaniwa. Yani ndivyo ilivyokuwa inaonekana kwa mataifa ya Afrika, lakini kijana mdogo kabisa anarudisha hii heshima kwa Afrika yetu. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, karibu tena. Hapa namuongelea Ibrahim Traore. Juzi tarehe 23 mwezi wa 12 2024, Ibrahim Traore alikabidhi magari ya kijeshi kwa waziri wa ulinzi wa Burkina Faso. Na tukumbuke Burkina Faso inasumbuliwa sana na makundi ya manyang'ao, makundi ya kigaidi ambayo yamekuwa yakiendesha vibaya mno Burkina Faso, na makundi haya yanakuwa funded na watu kutoka nje. Sasa amekabidhi haya magari kwa sababu kwenye haya magari kuna magari, yani kama jinsi tunavyoweza kuyaona hapo, ni magari ya kijeshi ambayo magari haya ameyakabidhi kwa jeshi hili la Burkina Faso kwa ajili ya kuweza kuconduct misheni zao hizi za kupambana na vikundi vya kigaidi au vikundi vya kinyang'au ambavyo vinafadhiliwa na watu wa magharibi ili waendelee kupora mali kutokea katika mataifa yetu haya ya Afrika. Sasa kitu kinachotushangaza ni kitu kimoja tu. Kumbuka Ibrahim Traore ndani ya muda mfupi amefanya mambo mengi sana, lakini kinachotushangaza ni umri wake. Umri wake ni miaka 36 tu, ndio miaka aliyonayo, lakini nenda kaangalia akili yake imekomaa kuliko wazee wa miaka wengine wana miaka zaidi ya 60. Kwa sababu wakati wazee wengine hawa wakiwa maraisi, wakiwa wako bize kununua majumba, kuanzisha miradi, wakiwa wako bize kupeleka kuwapa ajira ndugu zao, lakini watu wa makabila yao kuwaingiza serikalini, wakiwa wako bize kuhonga michepuko, wakiwa wako bize na mambo kadha wa kadha, lakini sio kwa kijana huyu mdogo kabisa Ibrahim Traore mwenye miaka 36. Na ukumbuke ujana, kijana kama yule basi ungetegemea angekuwa anakula raha na starehe, mara unamuona yuko Dubai, mara unamuona sijui kaenda nchi gani, mara unamuona yuko hivi, lakini hayuko interested kabisa na hayo mambo. Moyo wa Ibrahim Traore ni watoto wake. Tunaposema watoto wake, manake sio wale wa kuwazaa watoto, manake akishakuwa ndio kiongozi mkuu, raia wote automatic wanakuwa ni watoto wake. Kwa huyu anakuwa ni baba wa hili taifa la Burkina Faso. Haya ndiyo yanayoshangaza ulimwengu. Imewezekanaje kwa kijana mdogo hivi akawa anawaza maendeleo, wakati kuna vijana wengine mpaka wana miaka hata wanakaribia miaka 50 wanajiita vijana na bado wako kwenye mastarehe na kila kitu, lakini yeye huyu imekuwa tofauti. Kwa hiyo amesema na alisema kabisa, akasema ninakabidhi haya magari kwako wewe waziri wa ulinzi, kama zawadi ambayo zawadi hii uende ukapambane na hawa magaidi, alafu ili nchi na raia waweze kukaa vizuri. Ndicho au ndio maneno ambayo aliyokuwa ameyaongea Ibrahim Traore katika kukabidhi kwake haya magari ambayo alikuwa ameyakabidhi. Ni magari ya kijeshi ambayo yatasaidia sana kwenye operesheni nyingi za jeshi la Burkina Faso kukabiliana na magaidi. Kwa mtu asiyejua historia ya Burkina Faso na huo ukanda wa haya mataifa ya Saheli ambayo ni Burkina Faso, Mali na Niger, kwa mtu asiyeelewa au asiyejua aweze akaelewa ni nini tunaongea. Lakini ukumbuke watu walikuwa hawalali kwenye nyumba zao, wanaenda kulala porini, asubuhi ndio waje washinde nyumbani, alafu ikifika usiku wanaenda kulala porini, kwa sababu usiku mnaweza mkatokewa, tuna hivi vikundi vya waasi wakaanza kuwachinja, wakaanza kuwanyonga. Ndio maana sasa ikambidi Ibrahim Traore Achukue usukani na kuanza kuendeleza sasa mambo haya anayoyaendeleza. Sasa kinachoshangaza ni ndani ya muda mfupi sana sana ambapo Ibrahim Traore amefanya mambo makubwa mno: kujenga mahospitali, kujenga barabara, kujenga hydropower, bwawa la umeme, lakini pia vile vile kuanzisha viwanda mbalimbali ndani ya taifa la Burkina Faso. Amewezaje na viongozi wengine wa Afrika wanashindwa nini? Ameweza ni kwa sababu Ibrahim Traore, jambo la kwanza, alikataa mshahara wa uraisi. Alisema mimi sichukui mshahara wa uraisi. Sasa by the way, yeye yule kijeshi ni captain, kwa bado anaendelea kulipwa kama captain wa jeshi, lakini akasema hizi fedha zipelekwe wapi? Zipelekwe kwa wananchi. Na wananchi wa Burkina Faso walipoona nia ya dhati ya ndani ya rais wao kuendelea kusapoti taifa lao, na wao wakaanza kuchanga fedha pia vile vile. Wakaanza kuchanga fedha na juzi juzi hapa tuliripoti kuhusiana na dola milioni 220 ambazo watu wa Burkina Faso walikuwa wamemchangia Ibrahim Traore, wamempa kwa ajili ya maendeleo. Haya ndiyo yanayosababisha sasa Ibrahim Traore anaweza. Lakini kikubwa zaidi, haya magari yamekuwa assembled pale pale Burkina Faso, sio ambayo yamekuwa yani, sijui kama unanielewa, kwa sababu kuna baadhi ya mataifa ambayo huwa wanatengeneza magari hapa Afrika. Mfano taifa kama la Uganda wana magari wanatengeneza. Taifa la Rwanda kwa mtaalam Paul Kagame wana magari yao wanayaassemble. Nafikiri kwa Paul Kagame na dhani ni Volkswagen kama sijakosea. Yaani vipuri ndio vinatoka kwa, lakini vinakuwa assembled. Magari haya yanakuwa assembled pale Rwanda. Kwa the same sasa hata haya magari ya kijeshi ambayo Ibrahim Traore ameyatoa kwa jeshi la Burkina Faso yamekuwa assembled pale pale ndani ya Burkina Faso. What an achievement! Yaani amepiga hatua kubwa sana, ni achievement kubwa mno ukilinganisha na viongozi wengine wa Afrika ambao, yani ni Afrika yote, kwa sababu hata hawa viongozi kwanza wako juu ya mahakama. Viongozi wa Afrika, nchi nyingi, most of them, nchi zote karibia za Afrika, viongozi wa Afrika, marais, yani wao wanaishi kama wafalme, wako juu ya mahakama, anaweza akafanya lolote na mahakama haiwezi ikamwambia chochote kile, kwa sababu kumbuka, wao ndio wao wana point wale majaji wakuu. Sasa hauwezi ukamtisha tisha bosi wako wakati yeye ndo amekuchagua akuweke kwenye hiyo nafasi. Sasa imekuwa tofauti kwa Ibrahim Traore kwa sababu pale, lakini kitu kingine ambacho amekiweza, watu wamekuwa wakifungwa sana, wale wala rushwa, wale wanaohujumu uchumi wa nchi wamekuwa wakifungwa sana pale hapo Burkina Faso, kwa sababu huyu mwamba ameiga mambo ya China, namna Wachina wanavyofanya. Sasa ingawa Wachina wao wananyonga, lakini hajafikia huko kwenye kunyonga, ila wanafungwa na wanaamuriwa walipe faini watu ambao walikuwa wamehusika kwenye rushwa, watu waliotakatisha fedha. Yani hacheki na mtu yeyote Ibrahim Traore. Ndio maana nakwambia viongozi wengine wakati wanajenga majumba makubwa, wananunua magari ya kifahari, wanajenga mahoteli makubwa kama miradi yao, wakipiga pesa, wanakopa pesa nje, zile pesa haziendi kwenye maendeleo, wanaingiza kwenye mifuko yao. Ye kwa Ibrahim Traore hiyo imekuwa ni tofauti. Na ukumbuke hivyo tunavyoongea na viongozi wa Afrika wanadhani bila IMF, bila Benki ya Dunia hatuwezi kufanya maendeleo, ili hali Ibrahim Traore yeye ameachana kabisa na IMF, ameachana na Benki ya Dunia na bado anafanya maendeleo ndani ya muda mfupi. Yaani uelewe hilo jambo. Tuseme nini basi juu ya kilimo ndani ya taifa hili la Burkina Faso? Mwamba ameamua mpaka kutumia jeshi kulima kilimo. Sasa hivi wana kilimo cha mananasi pale, wana kilimo cha matikiti maji, wana kilimo cha ngano, kilimo cha shayiri, kilimo cha mpunga, kilimo cha hizi nafaka unazozijua, mahindi, maharage na kila kitu. Yaani ameamua tena kudili na kupooza tatizo la njaa kabisa, yani liondoke kabisa Burkina Faso. Niliona wakati fulani wanajeshi ndio wako kwenye bwawa hivi, yani ni kama mabwawa makubwa haya ya samaki, wanafuga samaki kwa wanapeleka sasa wale samaki ambao wanawafuga kwenye nini, yani vile vitoto vya samaki wanavyofuga kule. Huyu ndio Ibrahim Traore, na ukumbuke pale tunaongelea ni mbegu za asili, sio hizi GMO. Maana kumbuka juzi juzi hapa taifa jirani zetu hapa Kenya, Kwanza tuliona yule bwana mtengeneza kompyuta yule, nafikiri mnamfahamu yule bwana mwanzilishi wa Microsoft ambaye alitengeneza nini hizi operating system ambayo ni Windows, alafu baadaye akatengeneza virusi na akatengeneza antivirus ili wewe kompyuta yako ikishambuliwa sasa unaenda unanunua antivirus. Ndio maana kulikuwa na antivirus mengi, sijui siku hizi nafikiri bado yapo wale wanaotumia kompyuta, lakini nafikiri watu wengi sasa hivi wamehamia kwenye nini, kwenye simu, maana ulimwengu sasa hivi umehamia kiganjani. Sasa huyu bwana tulimuona alienda pale Kenya, na baada ya kwenda pale Kenya, baadaye tukaona serikali ya Kenya ikatangaza kuwa hizi mbegu za asili ukipatikana unampa mtu ni marufuku na unaweza ukafunguliwa mashtaka. Wakulima wa hizi kilimo cha asili walikuwa wanalalamika Kenya kwa sababu kumbuke zamani ilivyokuwa kila mtu wakuta ana shamba dogo hivi nyumbani kwake, alafu ukienda kwa mjomba anakuambia basi chukua hizi mbegu za maharage nenda ukapande kwako, au chukua hizi za mahindi nenda ukapande. Sasa Kenya hiyo imekuwa ni marufuku. Na ukumbuke sasa hizi GMO, genetically modified organism, hizi ni mbegu ambazo ukilima hauwezi, ukizivuna huwezi ukachukua tena mbegu kuziweka kwa ajili ya mavuno yajayo, itabidi urudi tena ukazinunue. Hapa ndipo ambapo sasa yule bwana Bill Gates anapopigia pesa hapa, kwa sababu zamani alikuwa anavaa, sasa hivi ameingia huku tena. Zamani ilikuwa ni software, sasa hivi ameingia kwenye kilimo hiki. Ndio maana nakumbuka hata juzi juzi hapa serikali ya Italy walimfungia maabara za kutengeneza nyama katika hii serikali ya Italy au nchi ya Italy. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa hii ni tofauti kwa Ibrahim Traore, yeye hafanyi hivyo vitu. Yeye ni mbegu za asili kama kule Urusi kwa mtaalamu Vladimir Putin. Kwa hiyo ndio maana sasa tunashangaa amewezaje wezaje, viongozi wengine wanashindwa nini? Kumbe anatuonyesha kuwa wakiamua kuyatoa mataifa yao kwenye umasikini ni jambo linalowezekana, kwa sababu yeye imewezekanaje ndani ya muda mfupi. Kumbuka Traore hatumuongelei kuwa na miaka 5, ni miaka 2 hapa ndio tunayoiongelea maendeleo haya yote, na kila siku ana kitu anakuja kukifanya, kila siku ana kitu anakuja kukizindua. Traore amewezaje na viongozi wengine wa Afrika wanashindwa nini? Ni kwa sababu wameweka starehe mbele, wanunue magari makubwa wao kwanza kutumia kwenye majukumu yao, alafu budget ni budget kubwa, watu wanaenda kufanya research mahali fulani kwenye labda ni kijijini ambapo palitakiwa watumie labda gharama ya safari yao na kila kitu, labda igharimu kama milioni 5, watu wataandika budget kuwa hii safari itagharimu milioni 400. Alafu wakifika wamefanya research wamerudi, bado wanasema ile fedha haikutosha. Hatuwezi kufanya maendeleo kwa namna hiyo. Hii ni tofauti na Burkina Faso kwa mtaalam Ibrahim Traore. Ndugu zangu, ninawashukuru. Ndio habari nitaka kuwapa hiyo kuhusiana na mambo makubwa anayoendelea kuyafanya huyu Simba wa Afrika, ambaye ninaamini wakina Thomas Isidore Noel Sankara huko waliko, wazee wetu wakina Colonel Muammar Gaddafi, wazee wetu wakina John Joseph Magufuli, Julius Kambarage Nyerere, wakina Haile Selassie, David Dacko, wazee wetu wakina Ahmed Sekou Toure, wakina Kwame Nkrumah wanajivunia huyu Mwafrika huko waliko, wakimwangalia wanajivunia. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika na washukuru.